Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina as-siyama litahdhibi an-nufusi la lita'dhibiha wa wada'a alaina al-hududa litakmiri an-nufusi la litahkiriha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin wa ba'du. Ndugu zanguni wapendwa watukufu wa Kiislamu na watazamaji wa kipindi cha Mawaidha, kwanza kabisa tuanze sote kwa pamoja kuelekeza shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba kwa ukarimu wake na mapenzi yake ameendelea kutuwafikisha katika neema mbalimbali. Neema za Allah ni nyingi kiasi kwamba hatuwezi kudhibiti, lakini itoshezwe pamoja na changamoto mbalimbali tulizonazo, utambue kwamba hatuwezi kuepukana na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya afya, neema ya uhai, hata neema ya kukutanishwa na nyakati tukufu zilizo muhimu katika kubadilisha mustakbali na mwelekeo wa maisha yetu. Kwa hayo na mengine mengi, tuna haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni watukufu watazamaji, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameboresha nyakati dhidi ya nyakati nyingine. Kama ilivyo kwa wanadamu, pia ameboresha watu dhidi ya watu wengine. Tunafahamu aitwaye nabii miongoni mwa manabii wa Allah halingani na mtu wa kawaida. Kama ilivyo pia katika masiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameboresha siku ya Ijumaa haifanani na siku za kawaida. Kama ilivyo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaacha kuboresha katika mausiku yapitayo ndani ya mzunguko wa mwaka, usiku wa cheo haufanani na usiku mwingine. Vile vile tuendelee kufahamu kwamba hata katika miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu zaidi ya miezi mingine. Na hili yawezekana la tofauti ya ubora kati ya kitu na kitu isiwe inakudhihirikia kupitia macho yako, lakini fahamu ubora huu inategemeana na ufahamu wa mtu katika kitu husika. Na hili pia lilifanywa hata na wanadamu. Utaona waya uliofanyiwa uunganishwaji ambao kule mbele kuna taa inawaka, au waya uliounganishwa kule mbele kuna feni inazunguka. Tunaufahamu waya huu athari zake kiakili pale ambapo mtu ataenda kuugusa waya huu anaweza akakutwa na matatizo baada ya kuchubua gamba lake, lakini macho hayakuonyeshi tofauti kati ya waya mmoja dhidi ya waya mwingine. Na waya ambao umefungwa nyumbani kwa ajili ya kuanikia nguo ni waya ambao tofauti yake pia huwa inafahamika kwa njia ya kiakili. Maana ukiutazama na ule uliounganishwa ukaenda kutoa moto wa kitu fulani, huwaga huoni tofauti kupitia macho, bali tofauti yake ni pale unapokutana na uhalisia. Hivyo basi, wakati ukiitwa mtukufu, yawezekana macho yakalinganisha yakawa hayaoni tofauti kati ya wakati huu na wakati mwingine. Kwa mfano, unapokuwa katika siku ya Ijumaa, yawezekana uchomokaji wa jua lake, lakini unyeshaji wa mvua yake au hali ya hewa baridi yake au joto lake ikafanana na siku nyingine katika siku za wiki. Lakini siku ya Ijumaa, kutegemeana na ufahamu wa mtu, ataitofautisha sana na siku nyingine. Vile vile, ndugu zangu watazamaji watukufu, Unapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fahamu upo katika wakati unaotofautiana sana na wakati mwingine. Wanawazuoni waliandika maneno, al-ishtiraku fil wasfi la yani al-istiwaa fil maratibi. Ufahamu kwamba vitu kushirikiana katika sifa, kwamba siku za miezi mingine kama jua latoka, kama mvua yanyesha, joto linakuwepo, baridi linakuwepo. Huu ni ushirikiano katika sifa ambavyo vitu vile unaweza pia ukaviona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ushirikiano huo wa kisifa wanasema haumaanishi kulingana kwake katika daraja. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una daraja ya kipekee. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una aina ya mifumo ya kipekee. Hilo ndilo likapelekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia sahaba Salmani al-Farisi, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba waingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa kuyafahamu haya kwamba yawezekana watu wakalinganisha kwa mujibu wa upeo wao wa macho, akatuletea ufahamu wa namna ya kuifahamu Ramadhani na matumizi ya mwezi huu unapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salmani al-Farisi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi akhir yawmin min Sha'ban, alitukhutubia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku za mwisho katika mwezi wa Shaaban. Na ametumia fursa hii ni kwa sababu siku za mwisho, ili waende kuishi nalo hili katika akili wawapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanadi kwa kusema, ya ayyuhan nasu, enyi watu, kad adhallakum shahrun adhim, hakika umekufikieni mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi mingine. Lakini shahrun mubarak, pia mtambue kwamba umekufikieni mwezi wenye baraka. Lakini akawaambia pia shahrun fihi lailatun khairun min alfi shahr, umekufikieni mwezi ambao ndani ya mwezi huo kuna usiku mmoja ulio mtukufu zaidi na mbora zaidi kuliko miezi 1000. Utaona kwamba mpaka hapa akiashiria kwamba pamoja na mwezi unaweza kimacho ukauona kama mwezi mwingine kutegemeana na hali ulizoziona katika mwezi uliopita, lakini utengeneze ufahamu wako kwamba wakati uliokuwa nao ni tofauti sana na wakati mwingine, japokuwa tofauti ya macho haitofautishi, lakini ufahamu wako unatakiwa uwe mkubwa zaidi. Mwezi ni mtukufu zaidi kuliko miezi mingine, lakini mwezi kuwa ni wenye baraka, lakini mwezi una usiku mmoja ndani yake ni bora zaidi ya miezi 1000. Haya akiashiria kwamba hayapatikani katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo ya namna gani sasa unaweza ukanufaika na mwezi huu. Akasema kwamba jaala Allahu siyama nahara, Allah amejalia kule kufunga kwa mchana wake, wa sema faridhatan, Allah amejalia kwamba kufunga mchana wake ni fardhi, lakini wa qiyama lailihi tatawua, na kile kisimamo cha usiku wake Allah amekifanya kuwa ni ibada ya sunna. Utaona katika mzunguko wa mwaka ndani ya miezi mingine kwamba hakuna mfumo wa kufunga siku zote za mwezi mzima. Utaona alikithirisha saumu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaabani, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akifunga aidha katika siku ya Jumatatu au siku ya Alhamisi au siku ambayo hiyo Inaonekana ni katika ayyamul bidhi, yale masiku meupe, lakini kamwe hakutokea kwamba mwezi mzima ukawa ni mwezi wa saumu yake kuwa fardhi. Kwa hivyo hata ile Jumatatu au Alhamis au ayyamul bidhi, yale masiku meupe, bado kuingia kwake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yamebebwa yote yakiwa ni masiku ya fardhi. Yani ndani ya Ramadhani hakuna siku ambaye labda ukaisema Jumatatu leo kwamba ni sunna au Alhamis leo kwamba ni sunna, bali hiyo siku moja kwa moja kwa mwezi mzima itakuwa imekaa katika saumu ya fardhi. Lakini bado akataja jambo la kipekee pia ambalo halipatikani katika miezi mingine, ni kule ambapo kuwa na kisimamo maalumu cha swala ya sunna, ambacho kisimamo hicho kinakuwa kinapatikana katika mwezi ulio mwingine. La, kisimamo cha sunna ya tarawih, hata kama utakuwa ni mpenzi kiasi gani wa kutekeleza ibada za sunna, lakini kamwe hautaweza kuitekeleza sunna ya tarawih ikiwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ilikuwa ni ishara ya kubadilisha fikra yako na mawazo yako. Kwa nini kuwepo na ulazima ule ufardhi wa siku zote, ijapokuwa siku za kawaida huwa usunna wa kufunga unapatikana katika siku maalum? Lakini pia uongeze kutafakuri kwamba kuna hikma gani ya kuwekwa hata sunna maalumu ambayo hata kama ulikuwa mpenzi kiasi gani wa sunna hautaweza kuiswali nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni alama kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kipekee. Bado Mtume swalla sallama aliyataja haya yakiwa kama nasula ya habari ya simulizi, lakini tunasema ni alkhabaru urida bihi linsha, ni habari simulizi iliyokuja, lakini pamekusudiwa kupitia simulizi hii ni wewe uende katika utekelezaji, na kwamba akikwambia kwamba hiyo saumu ifunge kwa kuwa ni fardhi, lakini pia usiku simama kutekeleza sunna ambayo hautaipata ukiwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama ulikuwa mpenzi kiasi gani na mweledi kiasi gani katika ibada za sunna. Bado Mtume swalla salama akaendelea kutoa mwelekeo na mwongozo wa maisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema, man fattara fiha saima, yule ambaye atakayempa kifungua kinywa mfungaji. Kifungua kinywa kinatafsiriwa ni kile kitu cha kwanza ambacho mfungaji ataingiza katika kinywa chake pale magharibi, kikiwa kinamuondosha katika ibada ya saumu. Hichi akawa mtu amekiandaa na akampatia mfungaji, kitamzalishia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Mtume swalla salama alitaja kwamba kana maghfiratan lidhunubihi. Jambo hilo la kumpa kifungua kinywa mfungaji itakuwa ni sababu ya mtu huyo kusamehewa madhambi yake yule mtoaji. Lakini jambo la pili kwamba akasema waitka rakabatihi minan nar, lakini pia kumuacha huru kutokana na adhabu ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala anakuokoa kwa kitu ambacho kwenye mtazamo wa macho ni kidogo, lakini kwa fadhila na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kimezidi fadhila zake. Lakini bado Mtume swalla salama akasema mtu yule mtoaji watapata ujira mfano wa ujira wa yule mfungaji pasina kupungua ujira wote wa yule mfungaji. Hizi ni fadhila pekee. Katika miezi ya kawaida pia tunasaidiana, tunapeana vitu mbalimbali, lakini utaona katika Ramadhani ziada Mwenyezi Mungu akaiweka iliyo kubwa, na hii ni kwa kumpa tu kifungua kinywa. Lakini bado Mtume swalla salama anatambua madhaifu ya mwanadamu kutokana na kushinda muda mrefu na njaa na kiu, itakuwa tumbo lake limepukana na chakula, mfuko wa chakula. Kwa hivyo anakabiliwa na njaa, haijamtosheza kwamba tende moja au mbili tatu alizofungulia, hajamtosheza kikombe cha maji au glasi moja aliyefungulia, haijamtosheza funda la maziwa ambalo alilofungulia. Mtume swalla salama akataja fadla Za kuwaalika watu na ukawaandalia chakula kwa ajili sasa ya kuwashibisha, wakaondoka na wao wakiwa wachangamfu, wenye kupata furaha, na mishipa ile imerejea sawa hivi sasa katika mwili wake. Mtume akasema kwamba waman ashbaa fiha saima, na yule atakayemshibisha sasa mfungaji huyu, sasa umemwekea aina ya futari kwa mujibu wa ada zetu humu, wakati mwingine ni mihogo na maharage, wakati mwingine umemwekea tambi, kutegemeana na kawaida zetu ambazo hizo mtu huwa ni chakula pendwa na kilicho cha halali akakila na akashiba. Yule atakayemshibisha sasa huyu mfungaji, akasema pia kana maghfiratan lidhunubihi wa itqa raqabatihi minan nar, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yule ambaye mshibishaji wa mwenzake, lakini pia kuwacha huru na kuokolewa tokana na adhabu ya moto. Hapa inaashiriwa ni kama wamtendea mtu mmoja tu, sikwambii yule ambaye kwamba amewafutarisha watu wengi, aidha msikitini au kawaalika nyumbani kwake au katika majlisi na maeneo ambayo imma kundi la watu limeamua kutenda ukarimu huu kwa ajili ya kuwatendea wenzao. Kwa hiyo haya yote unayakuta ni kwamba ni fadhila za kipekee kwa sababu tu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anayasema haya, masahaba kwa hamu na shauku wanapenda kutenda kheri, wanapenda kupata msaada huu aliyoutaja Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulizo la masikitiko kwamba laisa kullu minna ma yajidu ma yufattiru bihi saima, wakasema kwamba si kila mmoja katika sisi anayeweza kupata kile ambacho hicho kitakuwa kimemsaidia kumfutarisha yule mfungaji. Wakitafsiri labda utoe ni kitu kikubwa sana ili kupelekea kukupatia fadhila hizi. Bali Mtume swalla salama akawajibu kuwaambia kwamba inna Allaha yu'ti hadha thawaba, Mwenyezi Mungu anatoa thawabu zenye mfano huu huu, liman aftara saima, kwa yule ambaye aliyempa kifungua kinywa mfungaji, walau kwa onjo la maziwa, kwa glasi moja tu akaipata ya maziwa, au funda ya maji, walau vimaji kidogo ukampatia mwenzio, au ukokwa mmoja wa tende, akiashiria kwamba ni thawabu ambazo upatikanaji wake ni mwepesi zaidi. Yoyote yule ambaye mwenye nia iliyokuwa njema na jitihada ana uwezo wa kuyapata haya. Mtume swalla salama akaendelea kuutaja ni mwezi wa subira, ni mwezi wa kuliwazana, na akataja kwamba hakuna malipo ya subira isipokuwa ni pepo. Lakini mwishoni katika kauli hii ambayo kwamba kana inatuongoza mfumo wa kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ili kunufaika nayo pamoja na kule kufunga kwako, kusimama kwako tarawihi, ukawa unapata mahala wafutarisha watu, unawasaidia wenzako, manake ule muwasa kule kuliwazana, inawezekana kuwatembelea wenzako, kumjua ana shida gani, amekwama, si vile kumsubiri kwamba ameharibikiwa na we ukamcheka na kumuona kwamba ameshindwa maisha, hivi sasa wanafutari mapapai mabichi, hivi sasa wanafutari miogo isiyowiva, labda kujiona kwamba we ni mjanja sana wa hapa mjini kuliko yule mwenzako fulani. Mtume swalla salama akatuagiza hata mfumo wa maneno ambaye yatumike zaidi tunapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema, kithirisheni ndani ya Ramadhani mambo manne. Akasema mambo mawili katika hayo manne mtapata kumridhisha Mola wenu, na mambo mawili katika hayo manne ni mambo ambayo nyie hamna namna ya kuyaepuka au kuepukana nayo. Masahaba radhiyallahu anhum wakatega sikio lao, lakini ilikuwa ala ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Kinachozingatiwa katika haya yote ni kuenea kwa ili tamko kwamba ndio twaambiwa wote, wala haihusiki sababu kwamba labda walikuwa wanaambiwa wale tu waliokuwa katika uhai na zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema katika hayo ambayo yatapelekea mpate radhi za Mola wenu, akasema mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mushahadilie an tashhadu an la ilaha illa Allah, mushahadilie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Lakini watastaghfiruhu, na pia mumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo mawili yanayoambatana katika tamko la kusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Lakini akasema pia mawili ambayo nyinyi hamna namna ya kuepukana nayo ni kwamba mumuombe pepo, lakini mujilinde kutokana na adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa nini akaitwa hatuwezi kuepukana nayo? Katika safari ya maisha ya mwanadamu ana mahala pawili tu pa kukaa. Katika hapo kutategemeana na amali zake alizotenda. Mwanadamu imma akaishi katika moto, Mwenyezi Mungu twamuomba atulinde nao, au mwanadamu akaishi katika pepo, tamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa hao watakaokaa katika pepo. Kwa hivyo akasema, kwa kuwa haya mawili hayana mfumo wa binadamu kuepukana nayo, nyinyi mumuombe pepo Allah subhanahu wa ta'ala na mujilinde kwake tokana na moto. Ndio haya maneno unayoyasikia sana yakisemwa katika muda huu kwamba nas'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar, twakuomba ya Allah subhanahu wa ta'ala utupe pepo yako, lakini tunajilinda kwako kutokana na moto wa Jahannam. Ndugu zanguni watazamaji watukufu, muyaone kwamba haya yote yalielezwa kwamba kuwa dira direction ya kuelekea ndani ya maisha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itapelekea kwamba wafungaji tukakutana katika mfanano wa kushinda njaa na kiu, lakini tukatofautiana kutegemeana na kila mmoja anavyoutumia vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi niwatakie kheri, nikimuomba Allah mimi na nyinyi atuwafikishe katika kuyatenda haya ili Ramadhani zetu zikawa ni njema zaidi na bora na ni makburi. Akhukum fi din Hamdani bin Ramadhani Gabwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.